KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Kipekee kabisa tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kupitia Waziri Mkuu Dr. Lameck Mwigulu Nchemba, ambaye alikuja kwenye ziara yake. Baada ya kupita akapokea kero za Watanzania, kero za watu wanyonge, watu wa chini, baada ya kusikia mgogoro wa ardhi wa ndugu yetu. Kipekee alichukua swala hili kwa uzito sana, na ukizingatia mgogoro huu una takriban miaka 51, ni wa siku nyingi mno. Hivyo ametuma timu yake, timu yake imefika wilaya ya Rombo, imekaa takribani si chini ya wiki mbili ikiendelea kupambana kutafuta usuluhishi wa swala hili, ambaye swala hili ndani ya miaka 51 lilikosa usuluhishi. Lakini tunamshukuru Mungu siku ya leo timu ambayo ameituma Waziri Mkuu imetusaidia, swala hili limeisha kwa usuluhishi. Mungu awabariki sana. Asante sana.
Kwa sababu mgogoro huu umedumu muda mrefu, wanajamii wanasali katika kanisa hili, wamekuwa wanapata shida kidogo, na bahati nzuri mpiga kura wangu Peter Morsi naye leo amepata hati. Naomba kwa pamoja tuchukue nafasi hii kuwashukuru sana, tunawaombea maisha marefu, na tunachukua nafasi hii kuwaambia kwamba tutashirikiana na halmashauri ya wilaya hii ya Rombo kuhakikisha ustawi wa amani na utulivu unaendelea hapa kata ya Kisale Msaranga.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunashukuru sana kwa wajumbe ambao umetuletea hapa jimboni kwetu, jimbo la Moshi, jimbo Katoliki Moshi, kwa ajili ya kutafuta suluhu ya kwa matatizo ambayo yalitokea hata ulipokuwa hapa, mambo ambayo yana msingi. Kwanza tunaomba msamaha sana kwamba hayo sio mambo ambayo ingepaswa kuulizwa wewe, ni mambo ambayo ingemaliziwa huku, lakini basi ni watu wetu. Tunakushukuru mno kwa kutupelekea wajumbe. Ni imani na matumaini yetu kwamba tunakwenda kulimaliza hili jambo mheshimiwa, na sasa tubaki katika amani, tubaki katika utulivu na tuendelee kufanya kazi, tusipoteze muda tuliopewa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mambo ambayo yana tija. Asante sana, uendelee kubarikiwa sana, tunakutakia utume mwema.
Mimi ni muumini wa Roma na Katoliki, nitaendelea kushirikiana na wao bila shindikizo lolote. Kwa hiyo mwisho ndio nasema kwamba nitashirikiana na wanakijiji wenzangu na viongozi wa kijiji, tuendelee kama zamani, na kanisa tuendelee kama zamani, na kanisa linione kwamba mimi nimetoa kweli eneo, na vile vile ikiwezekana wazungumze huko kanisani kusema kwamba mzee Peter Morris ndio ametoa hili eneo kwa ajili ya ibada. Basi nawashukuru wote, tume iliyokuja kwa kweli nawashukuru sana. Mheshimiwa, kwa kweli mimi nimefurahi sana, nimefurahi sana, na katika kufurahi huku, ingawaje sina uwezo, sina nguvu, kwa sababu umri nao umeenda na nini na nini, ningekuwa na namna yoyote ya kwenda kumuona waziri mkuu na vile vile na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwashukuru, kuwaambia kweli nimekuja kuwashukuru tu, ingawaje sina kitu wala nini.
Nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kusaidia sisi kutatua mgogoro ambao tuliuwakilisha mbele yake baada ya kufanya ziara mkoani Kilimanjaro na wilaya ya Rombo. Mgogoro huu ni mgogoro uliodumu miaka 51, lakini hatukuweza kupata utatuzi kutoka viongozi mbalimbali wa wilaya, mkoa na kitaifa. Lakini mgogoro huu ameweza kuutatua Waziri Mkuu wa sasa Lameck Mwigulu Nchemba. Tunamshukuru sana kwa sababu bila yeye tusingeweza kumaliza mgogoro huu na kupata haki zetu. Pia tunachukua nafasi hii kushukuru timu ambayo imetoka ofisi ya Waziri Mkuu. Imekuja hapa, imefanya kazi usiku na mchana, na pamoja kwamba tumepishana sana kwenye vikao, amejaribu kutumia njia mbalimbali mradi mgogoro huu ufike mwisho.
Na timu hii imefanya kazi kwa weledi mkubwa na nguvu kubwa na hekima na busara nyingi mpaka tumefikia hatua hiyo.
Wananchi wa Msaranga leo watafurahi na sisi tumefurahi kwamba mgogoro uliodumu kwa kipindi kirefu cha miaka zaidi ya 50 umetatuliwa. Mimi kwa niaba ya wananchi nasema kwamba tutashirikiana na ndugu yetu ambaye tulikuwa na mgogoro naye, tutakaa pamoja, tutafanya kazi pamoja, tutakula pamoja, alimradi maisha yasonge mbele. Naomba mumpelekee salamu za pekee ndugu yetu Waziri Mkuu kwamba
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.